Ranking pale tunataka kuona wanapanda. Hilo kwa mabondia wenu pia mnalitazama zaidi ama wabondia bado hawajawa registered kwenye hiyo mifumo ya boxing record?
Na wako registered. Tulianza na bondia ambao wako wengine wako zero kabisa, lakini sasa hivi tuna bondia ambao wana nyota moja, moja na nusu, mbili mpaka tatu hivi sasa. Kwa hiyo mabondia wetu wako registered vizuri na wanapanda record, na moja ya malengo ni hayo, kuwafikisha mabondia katika ranking nzuri ili tuweze kuwauza huko nje baadaye. Hatufanyi tu just for fun, hapana, tuna target ambazo tumeziweka. Kwa hiyo mabondia wetu Mafia wako registered na record zao ni nzuri. Wamekuja pale vijana brother, nakwambia hawako 0 0 0. Wengine hata kurusha ngumi hawajui. Lakini sasa hivi ukiambiwa bondia ambaye alikuja pale hata kurusha ngumi hajui, ana nyota tatu, huwezi kuamini.
Mmetumia sana wakufunzi kutoka South Africa. Na mara nyingi mmekuwa pia mkipeleka mabondia South Africa by the way. Na ukirudi kwenye miaka 2013, 14, 15 South Africa ilikuwa inatumia sana mabondia wakufunzi kutoka USA kwa maana ya Marekani kuwaleta pale. Pengine na nyie mnawaza kutoka South Africa, pengine kutafuta tena wakufunzi kutoka mabara ya Ulaya na Amerika huko.
Kabla South Africa tuligusa Marekani brother. Yes, tulipeleka vijana wetu katika nchi ya Amerika. Wakakaa kule miezi mitatu, waliporudi hapa tukaandaa fight katika mkoa wa Tanga. Ibrahim Mafia alikwenda kupigana pale na wenzake ambao wote walikuwa kule camp. Kwa hiyo tulianza huko kabla South Africa. Lengo ni kujaribu kuchanganya zile ladha za wakufunzi kwa mabondia wetu waweze kupata vitu tofauti tofauti, kwamba siku ikitokea bondia huyu amekutana na bondia wa kigeni anakuwa sio mgeni tena wa vile vitu, kwa sababu kule anafanya mazoezi kuna zile sparring ambazo zinakuwepo kule, sparring na mabondia wa kule, sio wa Kitanzania. Kwa hiyo wao vijana wetu wa Kitanzania wakiwa huko nje, sparring zao zinakuwa na mabondia wa nchi hizo. Kwa hiyo tayari wanajenga ule uzoefu, ule uzoefu, ule uzoefu. Kwa hiyo kuwapeleka nchi tofauti tofauti ni kupata ule ujuzi kutoka kwa walimu mbalimbali, kupata ujuzi, kuwajenga zaidi ili kuwafanya bora zaidi wakiwa katika ring. Yes.
Tumeona mabondia wote wakubwa wa Tanzania kasoro bondia mmoja tu, Hassan Mwakinyo ambaye hatujamuona kwenye fight za knockout ya mama, lakini wengine wote tumewaona. Mfaume tulimuona kwenye ile iliyopita kabisa, sio? Ambaye pia tutegemee kuona mabondia wakubwa zaidi kwenye knockout nyingine inayofuata mwezi wa 7.
Nafikiri kama nilivyoeleka wazi awali, Mafia Boxing Promotion tunafanya kazi na bondia yeyote ambaye yuko tayari. Milango iko wazi, na hii natangaza tena jamani, bondia yoyote ambaye yuko tayari kufanya kazi na Mafia Boxing Promotion tutamkaribisha aje, tukutane, tuzungumze, atapigana. Hatuna ubaguzi sisi kiasi hicho. Angalia nafasi tulizozitoa toka mwaka jana mpaka mwaka huu, vijana wengi sana ambao wako nje ya Mafia Boxing Promotion wamepata nafasi wakapigana na wakala pesa ya mama vile vile. Kwa hiyo huu ni mwendelezo, yoyote ambaye yuko tayari anaweza akaja ofisini tukazungumza, akapata nafasi akapigana, haina shida yoyote brother.
Sawa, sasa turejee tu kwenye mapambano ya tarehe 24. Sasa tupate review yako kwanza kabla ya maswali yangu ambayo nimeandaa. Knockout hii ya tarehe imefanyika tarehe 24. Umeiona kwako ina tofauti gani na zile zote ambazo zimewahi kupita ambazo umewahi kuzifanya kuanzia ile ya Tanga na zingine ambazo zilifuata Dar es Salaam hapa? Tofauti yao na ile ya juzi iko kwenye maeneo gani hasa? Kwanza tupitishe hapo.
Kwanza ni ule utofauti wa mabondia wenyewe, utofauti wa mabondia wenyewe. Nafikiri tumekuwa tukibadilisha siku baada ya siku, kwamba akitoka huyu anaingia huyu, unaona kuna zile ladha tofauti tofauti. Mwanzo hatukuwa na Idi Pialali, lakini this time alikuwepo. Hatukuwa na Twaha Kiduku, lakini this time alikuwepo Twaha Kiduku. Kwa hiyo kwanza ni wale washiriki wenyewe kuwabadilisha kila baada ya game inayofuata. Lakini pia ni ule ugeni wa viongozi tunaopokea vile vile. Mara kwanza tarehe 28 hatukuwa na waziri katika fight ile, lakini this time tulikuwa na nani? Na waziri wa ardhi Mheshimiwa Deo Ndejembi tulikuwa naye pale. Mheshimiwa Msigwa tuko naye kila siku. Lakini ule baada yake yeye kuna kuwepo nani tena mwingine. Kwa hiyo unaona ule mabadiliko haya kupokea viongozi, lakini pia kupokea ile aina fulani ya mashabiki. Mwanzo tuliifanya indoor, ilikuwa ndani, lakini tarehe 24 ilikuwa iko outdoor, ilifanyika nje zaidi.
Tukapata watu wengi zaidi, mashabiki wengi kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Bagamoyo, Kimara, kutoka wengine Morogoro, kutoka wapi, vitu kama hivi, ile shangwe, ile vibe, unaona utofauti mkubwa sana na ilivyokuwa tarehe 28 ambapo tulifanyia katika ukumbi wetu wa Magomeni ndani. Kwa kuna vitu vingi tu, lakini pia burudani ya aina yake tumefikiri tumeiona, ukianzia siku ya face off, vijana hawa ambao wanaimba music walikuwepo hapa na wengine pia wakaimba siku ile pale. Kwa hiyo hata ile setup yenyewe, unajua setup ambayo utakayoifanya ndani ya ukumbi ni tofauti utakayofanya nje ya ukumbi. Kwa setup ilikuwa ni ya aina yake, ilipendeza, ilikuwa ni nzuri zaidi. Kwa ni vitu vingi ambavyo ukivitazama kuna utofauti kati ya ile iliyopita na hii inayofuata. Yes.
Changamoto gani ambazo mlizi experience kwa juzi ambapo mlifanya nje sehemu ambayo ina watu wengi na by the way pia mashabiki walikuwa ni wengi sana? Changamoto gani ambayo mli experience ambayo iliwapa funzo pia kuelekea kwenye fight zinazokuja ambao pia hamkuwahi kukutana nao huko nyuma?
Kuna haja kubwa sana ya kuongeza ulinzi kwa sababu watu ni wengi sana. Hatukutegemea kupata ugeni wa watu wengi kiasi kile. Tulitaraji tu labda tutapata watu ambao kiasi fulani, lakini brother, tumepokea watu wengi sana wenye ushabiki, wenye uchungu wa ngumi, ambapo unaona uvumilivu wao, wamekaa muda mrefu kusubiria mpaka bout ya mwisho, kiasi kwamba mpaka viti ambavyo tulikuwa tumeviweka vile vikajaa. Unaona bana, ilibidi tena tuagize vitu vingine vije pale. Kwa hiyo watu walikuwa wengi zaidi. Kwa hiyo unapokuwa na kundi la watu wengi kiasi kile, basi pia ulinzi unatakiwa uimarike zaidi. Kwa hiyo ni swala zima la kiusalama pale ndio jambo kubwa ambalo tunaliangalia pia kwenye kuliboresha zaidi ya kuelekea fight inayokuja. Yes.
Kuna vijana ambao walipoteza mapambano kwa points. Kwenu mlichukuliaje?
Ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya mchezo na imetujenga zaidi kujua madhaifu ya bondia huyu kwamba alikosea wapi, ili kurudi sasa kwenye sehemu ya mazoezi na kuweza kufanyia kazi mapungufu yale. Kwa hiyo wakati mwingine unapopigwa au unapopoteza unajaribu kujifunza kitu tofauti na kwamba vile unavyoshinda tu kila siku, pia huenda ikakupa hali fulani hivi ya kurelax, lakini wakati unapopoteza pambano unaangalia bondia huyu kwa nini kapoteza, shida ilikuwa wapi? Kwa hiyo unayachukua yale madhaifu na kwenda kuyafanyia kazi. Ndio kubwa ambalo tumejaribu kulichukua hilo, kuangalia kijana huyu alipoteza, shida ilikuwa nini, ili kuweza kuyafanyia kazi na next fight ili aweze kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Kwa sasa hivi ukitazama namna ambapo mmefanya, mmeshirikisha mabondia wengi ambao kuna hao ambao kidogo matokeo hayakuwa mazuri sana, lakini kuna mpango pengine wa kuwaongezea ubora kwa walimu wengine ukiacha hawa ambao walikuwa wanafundisha mwanzoni?
Yeah, tunao mpango. Ilikuwa baada ya fight hii tuangalie walimu wetu hawa tuwapunguzie kidogo, yani tuongezee ubora zaidi, aidha kuwachukua, kuwasafirisha, kuwapeleka katika nchi ya Cuba kwenda kusoma kule, tuwachukue nusu nusu, tusiwatoe wote kwa sababu bado fight zinaendelea. Kwa baadhi wataenda, baadhi watabaki hapa na vijana. Wale watakaporudi wenzao na wataenda, wao watakuwa na vijana. Kwa hiyo tunao mpango huo, mkakati mzuri ambao tumeweka ya kuwasafirisha waende shule zaidi, tukajifunze kwa wenzetu ambao tayari wameendelea zaidi katika mchezo huu wa boxing. Kwa hiyo hilo lipo la kuongezea ubora. Lengo ni kuikuza boxing na kuwa na mabondia wazuri ambao watakofanya vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania vile vile.
Kwa nini mmechagua kwenda Cuba na sio kwenye mataifa mengine?
Cuba inafahamika ni nchi ambayo imeadvance sana katika boxing na ni nchi ambayo ukiangalia style yake ya upiganaji, walimu wengi kule wanafundisha kucheza ngumi, hawafundishi kupigana ngumi. Kwa hiyo burudani ukiitaka we tazame mwalimu kutoka Cuba, ukimpata mzuri brother, akimtengeneza kijana huyu anakupa burudani pale uwanjani, anacheza ngumi, hapigani tu ovyo ovyo, anacheza, utulivu wa hali ya juu, akili nyingi. Kwa hiyo tumechagua kule ili kumpa ubora huyu kijana aweze kucheza ngumi, kwa sababu ngumi inatakiwa uzicheze, usipigane. Ukipigana brother unaweza ukapoteza, unatakiwa uzicheze ngumi, utulivu wa hali ya juu, akili, techniques. Kwa hiyo tumechagua hilo kwa sababu hiyo brother, yes.
Sasa hao watu ambao mnawapeleka kusoma ni watu ambao wana maisha yao mengine. Hamuoni kama pengine mnaweza kwenda kumsomesha mtu alafu akaja akaondoka Mafia Boxing?